Hii naisema mara nyingi sana, kumuona mtu ambaye mnafanana umri au ambaye wewe ni mkubwa kwake, umemzidi, anaendesha gari ya ndoto yako, amejenga nyumba ya ndoto yako, ana maisha fulani ya ndoto zako.
Yako.
Yaani kwa maneno mafupi, kuna mtu anaishi ndoto zako mbele ya macho yako.
Ah, pagumu.
Hili shinikizo linakuja kwa nini? Kwa sababu vile vitu ni vitu ambavyo unatamani kuvifanya.
Yeah.
Kuna watu wengine Tina sio wavivu, hana uvivu wowote, anapambana sana, anapambana vibaya mno, lakini hakuna sehemu yoyote anaenda.
Sana. Yeah.
Na hata akienda anakwenda hatua 10, anarudi 8, anabaki na zile 2, yani anapiga mark time, yuko pale pale maisha yake yote, nenda nenda rudi.
Arudi.
Kuna mtu ambaye hajawahi kukamata milioni ya pamoja, milioni 1 ile ya pamoja hajawahi kuishika, na hata kuishika ni ametumwa kuipeleka sehemu.
Acha kujichanga changa. Yeah.
Kuna mtu hajawahi kushika 100,000 ya nini tena ya pamoja, na sio kwamba ni vulana, no, ni kijana ambaye anaenda kwenye utu uzima, maisha yanamtupa hivyo, anakata ringi.
Ya pamoja.
Huu msukumo unakuja wapi wa shinikizo la maisha? Kwanza kabisa nachotamani kumwambia kijana yeyote yule, Tina, hebu mara moja moja fanya vitu vifuatavyo. Namba 1, tenga weekend moja, simu yako weka pembeni kabisa.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Yaani weka simu yako pembeni kabisa, usiitumie, usiifanyie chochote.
Usiguse.
Yani mtandaoni usiingie kwa kifupi. Tenga siku ambayo unaweza ukakaa kimya, usiongee na mtu yeyote, usifanye kitu chochote. Unaweza ukawa umekula, umeoga, kaa zako ndani.
Hapo umepanga au upo kwenye
Ukiona ndani pana kelele, iwe umepanga, iwe popote pale, lakini una sehemu ambayo unaweza ukakaa kwa utulivu peke yako. Umeshindwa, nenda sehemu hata za ufukweni. Zanzibar imezungukwa na maji, tafuta fukwe. Dar es Salaam, ndugu zanguni, kuna bahari, nenda ufukweni peke yako, kakae. Kwa nini nasema hivi? Kichwa huwa kinaenda kinazidiwa na mambo mengi kichwani. Tafuta muda, kaa peke yako, tafakari kwa kina maisha yako, kuanzia ulikotoka, safari yako mpaka ulipofikia na nini malengo yako.
mpaka ulipo.
Moja, kwenye tafakari, ndani ya hiyo tafakari yako, Tina, anza kujiuliza uwezo wangu mkubwa upo kwenye maeneo gani na maeneo gani.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Don't talk to anyone. Yaani usiongee na mtu yoyote yule. Wewe jitafakari, uwezo wangu namba 1 ni nini? Ni hii. Aha, hii nimewahi kufanya imeshindikana. Nahitaji tena, nina nguvu ya kufanya, nina passion ya kufanya, sina. Uwezo wangu mwingine kwani upo kwenye nini?
Yeah.
Uko hapa. Yaani ukijitafakari vizuri utagundua kuna kitu fulani ambacho una uwezo wacho sana na kuna sehemu tu ndogo ambayo wewe unakwama. Anza kuifanyia kazi taratibu taratibu.
Kazi.
Usikate tamaa eti da, sasa nina miaka 35. Aja, sasa nina miaka 40. Mbona na miaka 29 sielewi. Sikiliza nikwambie, maisha hujawahi kuchelewa na maisha sio kuchelewa.